Kijani kibichi atakimomonya wakati wowote kutoka sasa, na wakati huo huo anakimomonya. Wanaianza nyuma kabisa, wanasema afadhali uwanja wao unakaa kwenye ubora. Fanya makosa hapa ya jinai, fanyiwa madhambi hapa. Anaiwahi kwa uzuri Msambai, geuka, piga chenga safi Msambai, gusa gusa nzuri hapa kijana Msambai aleta kubwa kule, hatari, kosa kosa, unaondosha hapa tena. Boniface Mshiri ikokota kubwa kule, kichwa kizuri Eric Kapaito letwa kule, hatari, pangua tena, toa kule, goal! Eric Kapaito hapa anafanya mambo makubwa hapa, anajaza ule mpira ndani ya nyavu, dakika 20. Letwa kule juu kwa juu, kosa kosa tena hapa, goal! Dakika ya 41 hapa, safu ya kiufundi pamoja na wachezaji wa akiba wananyanyuka hapa, wanajeshi ya 42. Aliyeletwa kichwa kizuri na Muchika, ikaunganishwa kwa uzuri kabisa, ikajaja ndani kwenye lango kule mbele. Hatari! Pangua mlinda mlango. Lake la kulia na pepeta nzuri pembeni kule na kokoto na kwenda chini. Weka kule kubwa inakwenda nje. Ian Semeyo letwa kubwa kule. Ameshafunga hapa Eric Kapaito, lakini alikuwa ameshafanyika madhambi. Eneo la hatari, Mshiri. Hatari! Kulenga shabaha inakwenda nje. Letwa kubwa kule, go nje. Kama nusura iko ndani. Kwenda nje. Mali ya zamani ya K-Sharks. Fanyiwa madhambi pale, anakataa kata kata hapa. Dhambi anafanyika hapa na kwenda chini Ibrahimu Joshua. Wakati huo huo kadi ya kwanza hii nimeshuhudia. Sijaona kadi nyingine. Anakokota kule ya kula. Anapangua akitumia mkono wake. Kosa kosa nyingi hapa, lakini wananusurika. Panda Tusker sasa. Tusker anaingia kwa uzuri kabisa. Hatari! Goal! Jinsi aliingia kwa uzuri, akamsindikiza hapa Muchika Bonventure, akaweka kule, ikakuwa na miguso miguso mengi, ikajaja ndani. Hatari bin Danger alishindwa kuiondosha ile ngoma akihofia kupewa kwa mkwaju wa penalty, akapatana nayo jezi namba 2 mgongoni Ibrahimu Joshua kwenye miguso miguso mengi, akaijaza ndani, akaivua na kuitupa jezi yake namba 24. Ngarambe ya siku ya leo, robo fainali ya tatu, Tusker FC ni washindi. Ni Tusker magoli mawili, Ulinzi Stars goli moja. Ameamurisha ngarambe kwanza Edwin Mang'oli, refari wa kupanda KCB sasa nitangulizwa kwa uzuri kule, hatari makinika nayo hapa na nyaka hapa ni KCB natafuta goli la mapema hapa, hatari, na paisha ile ngoma juu kwa juu tena, jamani, haikuja kwa uzuri kwenye kichwa chake. Angalia kitu alichokifanya Leslie Otieno, ikaramba mlingoti wa goli, tafuta goli hapa, hatari, ainyaka mlinda mlango Bernard Jairo nairusha nyumbani, Rice weka kule chini kwa chini kwenda nje. Chana mbuga Leslie analeta kule, hatari, na paisha ngoma ile juu kwa juu, nusura mashabiki, bahati haijasimama. Angalia mpira aliochonga kwa uzuri Leslie Otieno, lakini katika kutamatisha jezi namba 2 Boniface Omondi analeta kule, lakini Kosa kosa hapa kuondoa ile nuks. Humphrey kumtafuta Disemba. Ingia hatari, goal! Anauchukua ule mpira na uweka ndani ya jezi yake. Mara nyingi inaashiria huenda mkewe ni mjamzito. Kianzia kwa Humphrey Mieno, akamega kule Disemba Kaiwai, akaleta krosi safi. Amaton wekwa kule, anapangua tena, hatari, kosa mtu anguunganisha hapa, inakwenda nje. Alimega krosi safi kabisa hapa, hakukuwa na mtu wa kuunganisha jamani. Leslie Otieno akajaribu, hakuifikia ngoma. Linda kweli kweli KCB na kokotwa kubwa kule, kipa anaipangua, anainyaka tena, cheza madhambi hapa. Kadi na msubiri akinyanyuka tu, mchezo wa ngware kabisa, jezi namba 30 analeta cross safi kule, wanajikoroga, ndosha tena nuks hapa jamani. Hawajakuwa na mwanya wa kupanda kuingia eneo la hatari. Naleta tena cross kule, nusura ajifunge tena na kwenda nje. Ya kule hatari, anakataa. Ovela wanakataa kata kata hapa, bado hatari na kwenda nje. Lakini yupo chini mchezaji mmoja hapa, Mustafa, hatari, anaipaisha ngoma ile juu, mashallah. Angalia Mustafa alileta kitu safi akitumia guu lake la kushoto, akaipangua ngoma ile Ochieng Elvis. Takro safi kule, Mwinyi Shame Kibwana anakosa kule, na hata wanasema KCB wanaingia, nasaka goli la pili hapa. Ukuta unakwenda chini, bado ananyanyuka na iwai 29 mgongoni, nguvu mpya Daudi Sakwa. Ya. Na wakati huo huo Edwin Mangoli amekimomonya. KCB katika hatua ya nusu fainali inajumuika na Tusker, inajumuika na Kenya Police, inajumuika na Bandari FC. Yamekuwa matangazo murua kutoka uwanja wa Ulinzi Sports Complex. Full time score KCB 1 Naiboys 0.
Kwamba mwendani wako michezoni kote kote katika Jamhuri ya Kenya. Nje mstari mstatili, kipa anaupoisha. Matata sana katika changamoto. Ni mguu wake wa kushoto kuja kuparaza hapa na unyaka sasa. Bado cheza na mdakaji, anakosa mawasiliano, toka nje. Makosa katika safu ya ulinzi, wanakosa mawasiliano. Nguvu mpya Clinton Asiago anachukua nafasi yake pale. Asiago inaokolewa, kipa anawajibika pakubwa. Kumuamuru Armstrong chini ya umri wa miaka 17 kutenga ule mpira, anaupaisha sentimita za kuhesabu. Waliovalia manjano Bidco United, anaurusha mfano wa kona, sentimita zile za kuhesabu. Samuel Onyango huenda akaurusha mfano wa kona na kisha baadaye tushuhudie akitamatisha majukumu dimbani. Goli sentimita za kuhesabu pale, wanakosa Bidco United. Walikwisha pagawa tayari hapa, mwalimu akinyanyuka.
Kogalo kupata alama moja, Homeboyz kupata alama moja. Ben Stanley, nafasi Ebeneza Asifu analeta minus ndani huku, nafasi kurukaruka kwa maharagwe ndiyo kuiva kwake.
Peter Ng'ang'a Thiong'o, maji yanazidi unga, wanakoroga uji Boys, wanarukaruka Kogalo. Patrick Odhiambo Luwowo yupo kwenye tafakuri nzito, walijichanganya wenyewe. Peter Ng'ang'a Thiong'o cheza kichwa mpaka kambani. Hiyo hapo Ebeneza Sifua kama naileta minus hivi. Peter Ng'ang'a Thiong'o kwa ukaribu sana. Peter Ng'ang'a Thiong'o pengine alitaka kuiondosha, pengine alitaka kucontrol. Ebeneza Sifua alileta minus ndani, alitaka kuzuia Peter Ng'ang'a Thiong'o, ikaishia kambani. Ebeneza Peter Ng'ang'a Thiong'o kichwa chini.
Those were the results that we expected. We expected maximum points, but all in all, we are still at the contention. So 1 point for us, I believe we'll build up in the next game. Yeah, first of all, I love to thank the fans. Nawashukuru sana kwa kuja. Nimefeel niko nyumbani tena, na naweza sema kwa mashabiki wa Mombasa United, nataka kuwaahidi ya kuwa Mombasa United itamaliza juu ya jedwali. Nimeangalia vile number 1 wanacheza, ukiangalia vile tumecheza na wao na zile mechi ambazo inakuja, nataka tu kuwaahidi mashabiki wa Mombasa United ya kuwa Mombasa United itamaliza juu ya jedwali. Hiyo nayo niko sure nayo. Yeah, target zetu ni ku pick maximum points in our next match. We believe we'll pick maximum points. Tumekuwa na upper hand today, ukiangalia tumekuwa na clear cut chances ambazo hatukuzibang. Then Migori naweza sema experience kidogo imewasaidia. Ukiangalia wamekuwa wajanja, wameslowesha play second half, wameslowesha play sana na wamekuwa very, hiyo ndio kitu imewasaidia. So mimi naweza sema for us we'll just keep on working hard, we'll push to work hard. Our target ni kumaliza number 1.
Sir Sami Wano, coach Migori Youth FC. I know tunakuja kucheza na better side. Tulikuwa prepare because when you played with a tie position, lazima ukuwe strong na mindset lazima ikuwe ready. I'm happy kwa sababu the official leo imekuwa a bit poa. Imetusaidia at least tumeona good football because Mombasa United also is a good side. Even though they know us more than the way tunawajua, and also walikuwa na new coach yenye pia ametoka KPL and alikuja na lot of effort kuonyesha amepata point kwa game yake ya kwanza leo. I think to me I'm satisfied vile vijana wamecheza. Siwezi sema kwa sababu game tumepata chance, Mombasa pia wamepata chance. But the result huwezi determine. Labda result ilikuwa inatoka draw. So siwezi sema eti the 1v1 because ni vitu tumefanya kwa training. Kama kuna kitu tumefanya right kwa training, obviously reflect kwa game. Na kuna hizo chances zina come because the effort and training tumefanya na vijana. So to me nikiona vitu kama hizo, the only thing nitajaribu kutimiza kwao, lazima tuzidi kuwa a bit clinical kidogo ili tukipata even one chance itasaidia kushinda game. Yeah, leo imepatikana, haijakuwa ati poa. Juu pia I think weather pia Mombasa imechangia kidogo. Remember penye tunatoka na vile leo ule na vile mvua imenyesha pia huwezi push vijana to that extent. Labda ilikuwa tu hard luck kwetu kupata hiyo draw. But I think tulikuwa better side leo kushinda game.
Na feel poa juu hii ndio season yangu ya kwanza kwa NSL. Nilikuwa na injury nikarudi, nilichukua one year nje. Sasa hii ndio nimerudi. Alafu God amenisaidia, niko hapo juu nang'ang'ana, nataka nikuwe top scorer this season, at least nifurahishe watu wengi. Alafu napigia wachezaji wetu asanteni kwa sana juu wamesaidia kukua hapo juu. Kama ingekuwa mimi peke yangu singekuwa hapo juu, but wao ndio wamenifanya niko hapo juu. Na nipea motivation juu tangu nizaliwe hadi nimefika hapa sijaipandisha timu yoyote. So hii ndio the first time naona tunaenda Premier League na hii Mombasa United. Sijui nani atachukua number 1, lakini tunajua tunaenda wote. Hey. So
Message kwa mafans wenyu pia.
mafans wetu tunapiga asante sana juu Migori ni mbali, kufika hapa ilikuwa ngumu. So tunapiga asante kwa hiyo support, waendelee tu hivyo hivyo. Alafu watu wa Mombasa pia wametukaribisha vizuri. Tulikuwa na imani, hakuna vita, tumecheza vizuri. Mombasa ni timu poa. Tumecheza na wewe huko Awendo ukakuja hapa, ni timu poa sana. Nawaombea mazuri, wapande waende Premier League, si pia tuende. Tupatane huko tena, ikuwe dabi ingine.
Game imekuwa poa. Hii ni derby ilikuwa number 1 na number 2. So bado hakuna kitu imeharibika. Tumefight game ya home. Tunatarajia hii story mingi imeisha sasa. Game zimebaki, kila timu ing'ang'ane na game zenye zimebaki sasa.